Nimearifiwa pia kuwa maadhimisho haya yanafanyika kwa kipindi cha wiki nzima kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 14 Oktoba katika viwanja hivi vya Mpilipili ndani ya manispaa ya Lindi. Wakati wote huo, vijana, wadau na wananchi wa Tanzania watapata na wataendelea kupata fursa ya kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu kupitia kwenye maonyesho haya maalum. Lakini pia tutaweza kuzindua rasmi mradi wa kitalu nyumba kwa vijana unaotekelezwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, na kutakuwa na kongamano kubwa la vijana lenye hadhi ya kimataifa litakalofanyika hapa Lindi mjini kwa lengo la kujadili mchango wa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika maendeleo ya bara la Afrika. Pia ninayo taarifa kuwa tutaitumia vizuri wiki hii kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo kwa kawaida hufanyika siku ya tarehe 12 mwezi wa 8 kila mwaka. Kilele cha maadhimisho haya kitafanyika sambamba na kilele cha mbio za Mwenge wa Uhuru pamoja na kumbukizi ya miaka 20 ya kifo cha muasisi wa taifa letu, baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye aliaga dunia tarehe 14 Oktoba mwaka 1999. Shughuli zote hizi zinafanyika kwa wakati mmoja, si kwa bahati mbaya, bali ni uamuzi wa serikali wenye lengo la kuwapa vijana fursa ya kuenzi fikra na falsafa za muasisi wa taifa letu ambazo ziliwezesha kupata uhuru wa taifa letu na kuzisaidia baadhi ya nchi za bara la Afrika katika harakati zao za kudai uhuru. Kazi hiyo alianza kuifanya Mwalimu ambaye pia ni baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere toka wakati wa ujana wake. Ndugu wananchi, katika taifa lolote lile, vijana ndio rasilimali muhimu sana katika kukuza uchumi na kuleta maendeleo ya kijamii, kiuchumi na kisiasa. Kwa kutambua umuhimu huo, serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeamua kuchukua hatua za dhati katika kuweka mazingira wezeshi kwa vijana ili kuwajengea uwezo wa kifikra na kuhakikisha kuwa wanapata maarifa na ujuzi mpya unaohitajika katika maendeleo ya kiuchumi na hasa soko la ajira. Ujuzi utakaowezesha kushiriki kamilifu katika michakato yote ya maendeleo yao binafsi na taifa pia kwa ujumla. Na kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, makadirio ya vijana wenye umri wa miaka 15 hadi 35 ni asilimia 35 ya Watanzania wote. Aidha, kwa mujibu wa matokeo ya utafiti wa nguvu kazi ya taifa wa mwaka 2014, vijana wamebainika kuwa ndio kundi kubwa la nguvu kazi ya taifa ambao ni asilimia 56 ya nguvu kazi yote hapa nchini. Na kwa msingi huo, vijana ni kundi lenye umuhimu mkubwa katika kutekeleza shughuli mbalimbali za maendeleo. Serikali na taifa kwa ujumla hatuna budi kuendeleza jitihada za kuwawezesha na kuwashirikisha vijana katika shughuli za kiuchumi na kutambua mchango wao katika ujenzi wa taifa. Ndugu wananchi, vile vile nimetaarifiwa kuwa wiki ya vijana kitaifa kwa mwaka huu wa 2019 inaadhimishwa chini ya kauli mbiu isemayo mabadiliko katika elimu na ukuzaji ujuzi katika kufikia uchumi wa kipato cha kati ifikapo mwaka 2025. Kauli mbiu hii ni ya msingi na imetolewa kwa wakati mwafaka, kwani inalenga kuleta mabadiliko ya kifikira, kimaarifa na kiujuzi kwa vijana na Watanzania wote ili waweze kutumika ipasavyo katika uzalishaji utakaoliwezesha taifa hili kujenga uchumi imara na stahimilivu. Tukiwa na uchumi imara, tutaweza kuhimili ushindani duniani na kuwawezesha wananchi wote kuwa na maisha bora kama Dira ya Taifa ya mwaka 2025 na Mpango wa Taifa wa Maendeleo ya miaka 25 unavyohitaji. Ndugu wananchi, Kwa kuzingatia malengo ya Dira ya Taifa na mpango wa maendeleo ya miaka 5 ambayo nimeitaja huko nyuma, yenye lengo la kuhakikisha kuwa vijana wetu wanapata ujuzi stahiki, na malengo haya yanataka kuwawezesha wao kujiajiri au kuajirika katika soko la ajira. Lakini tunaendelea pia kufanya mabadiliko katika elimu, kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya juu, hususani katika kuboresha miundombinu ya kufundishia. Pia tunabadilisha mitaala ya pamoja, lakini pia tunaongeza idadi ya walimu waweze kuwa wa kutosha katika kila shule kwa lengo la kuhakikisha kwamba sera yetu ya elimu na mafunzo inatekelezwa ipasavyo. Na nia ya serikali ni kuhakikisha kwamba vijana wanapata elimu bora na jumuishi itakayowawezesha kutoa mchango yao ya kitaalamu katika maendeleo ya taifa letu kwenye sekta mbalimbali za kitaaluma na kiutendaji. Nilipokuwa napita kwenye maonyesho yetu, nimefarijika sana kukuta vijana wa Tanzania wamebuni kutengeneza mtambo unaomtunza mtoto njiti. Nimekuta kijana anaonyesha mtambo unaoweza kumwezesha kunyonya uchafu wa mtoto mdogo aliyezaliwa sasa hivi. Nimeona mtambo uliotengenezwa na Mtanzania unaoweza kupukucha mahindi, lakini pia kupura aina nyingine ya mazao. Nimeona pia na mitambo mingine. Nimeona pia bidhaa mbalimbali zinazotengenezwa na Watanzania wenyewe. Nimeshuhudia pia kuona kazi mbalimbali za mikono zinazofanywa na wajasiriamali, na wengi sasa wanafurahia mkakati huu wa serikali ya awamu ya tano unaowapelekea kwenye dhana ya kujiajiri na kuajirika. Aidha, kwa makusudi ya kipekee kabisa, serikali yetu imeamua kutekeleza programu ya kukuza ujuzi nchini ambayo inalenga kutoa stadi mbalimbali za kazi kwa vijana wa ngazi mbalimbali za elimu, kuanzia elimu ya msingi hadi elimu ya vyuo vikuu au elimu ya juu. Mabadiliko haya yote ni kuhakikisha kwa vijana ambao ni nguvu kazi kubwa ya taifa inapata maarifa na ujuzi stahiki ili itumike ipasavyo katika soko la ajira la ndani na nje ya nchi. Sambamba na maboresho ya sera ya elimu na mafunzo, serikali kupitia Ofisi ya Waziri Mkuu imeandaa programu ya kukuza ujuzi nchini ambayo imelenga kutoa mafunzo stadi mbalimbali za kazi kwa vijana wa ngazi mbalimbali kama nilivyokwisha eleza, kama ilivyokwisha elezwa na Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambaye ametoka hapa muda mfupi uliopita.
Hii ni namna rahisi ya kushinda Tatu Mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika 5.